Na kuna possibility kubwa sana pengine aina ya viongozi ambao wanaviongoza hivi vilabu wanaweza kuwa wanachangia kwa kiasi fulani kustuck kwa haya masuala ya transformation.
Kuna wengine nahisi wachache lakini wanachangia, ila wengi wanasupport. Wengi wanasupport hii transformation.
Lakini inaonekana hawa wachache wana nguvu sana, kwa sababu kama issue inaweza ikachukua muda mrefu kiasi hichi, maana yake
Tatizo labda Jobu ndo anajua. Mimi hata sielewi mifumo, mara sijui BRELA, mara hiki, mara imeenda imerudi, imeenda imerudi. Hiyo mimi ndo sielewi kwa nini. Sababu mimi sasa hivi najikita zaidi kwenye mpira wa uwanjani ule.
Kuliko Abdela.
Mimi sijui mambo ya BRELA ya nini ya nini sijui nini.
Umekuja upande wangu.
Nakwambia ni mimi ukiniuliza mchakato wa Simba sijui Yanga umekwama wapi sijui.
Hautaki masakata.
Yaani sijui isipokuwa nimeshangaa Simba wamejivuruga. So unaona anazungumza hapo mzee Magoli. Simba wameweka mkutano siku ya mechi na wametoka kufungwa na Yanga ametoka kushinda.
Alafu mkutano ulikuwa kabla ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa jioni yake.
Ndio unajua
Kwa watu wamevurugana asubuhi, jioni amekuja kufungwa, kwa watu hawajui wa discuss nini.
yani ndo wanazidi kuvurugana. Na kwa tahadhari yangu siku nyingine waangalie tarehe za mikutano zisiendane na mechi, hasa kama mnapitia kwenye kipindi kigumu, kwa sababu mnazidi kujivuruga.
Kigumu.
Sasa kwa mfano legendary, kikao kingekuwa baada ya mechi afu watu wamefungwa, hicho kikao, huo mkutano ungeeleweka kweli?
Nilikuwa nataka kusema
Nasema moment wanayopitia, mkutano ulikuwa ni muhimu, lakini moment wanayopitia nilijua tu lazima kuvurugana kutazidi.